Mimi ni Master Plan, niite John Richard Malwa. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa taarifa hizi za kimichezo. Tukianzia ligi kuu Tanzania bara iliendelea weekend iliyopita kwa michezo 10 kupigwa, ambapo Jumamosi tulishuhudia michezo 9. Young Africans wao walikuwa dimba la Taifa wakiwalika Lions, wakafanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0, mabao ya Dita Mchimbi ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Tariq Seif Kialaka kunako kipindi cha pili. Lakini pia matokeo mengine, JKT Tanzania wao wakakubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Azam, huku Biashara United wakiendeleza undava kweli kweli kule mjini Musoma kunako uwanja wa Karume baada ya kuwachabanga Mbeya City bao 1-0. Na Ruvu Shooting nao wakaendeleza kichapo kwa kuwachapa Mbao ambayo iko Zofri Hari kwa mabao 2-0. Jumapili tukashuhudia mechi moja ikipigwa ambapo Simba Sports Club walikuwa uwanja wa Taifa kualika KMC watoto wa Kino Boys, na Simba wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ya Luis Jose Maxon dakika ya 70 na 72 akitia misumari ya moto ambayo inaipa Simba ushindi na kuifanya Simba endelee kujikita kileleni, michezo 25 pointi 65, huku Azam ikishika nafasi ya pili michezo 25 pointi 48, na Mungo wako nafasi ya 3 point michezo 24 pointi 46, lakini pia Young Africans wakiwa nafasi ya 4 michezo 23 pointi 44. Na msimamo mwingine ni kama ambavyo unatazama hapo jinsi ambavyo umekaa, Mbao KMC wakiwa bado dhofri hali kule mkiani, lakini Singida wao ndo kama wametoa mkono wa kwaheri. Michezo ambayo inafuata kwa Young Africans kabla ya kuelekea ile Road to Kariakoo Derby ambayo tarehe 8 tunajua kitawaka sana pale uwanja wa Taifa. Yanga kesho wanashuka dimbani dhidi ya Mbao, lakini pia Jumatano tutashuhudia Simba wakishuka dimbani dhidi ya Azam FC, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu ukiwa unawapa go ahead ya kuelekea kunako Kariakoo Derby. Lakini michezo mingine ambayo tukiwa hapa nyumbani tulishuhudia timu ya taifa ya Tanzania ya wasichana chini ya miaka 17 ikishuka dimbani hapo jana, ambapo iliweza kuwazaba Uganda kwa mabao 2-1, mabao ya Aisha Masaka ambaye aliweza kuifanya timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 17 kufanya vizuri mchezo wa kwanza kuwania kufuzu kombe la dunia ambalo litafanyika baadaye kule nchini India. Tukiachana na taarifa hizo za hapa nyumbani, tupae kule hadi nchini Uingereza ambapo tulishuhudia fainali ya Carabao Cup ikipigwa hapo jana, Aston Villa wakiwalika Manchester City kunako uwanja wa Wembley, uwanja ambao ni mkubwa na wa gharama sana kote ulimwenguni, na tukashuhudia Man City wao wakiibuka na ushindi wa mabao 2-1. Bao la Mbwana Samatta ndo bao pekee la Aston Villa, na likiwa ni bao lake la kwanza kulifunga kunako uwanja wa Wembley, akicheza mara ya kwanza uwanja wa Wembley kwenye fainali ya kwanza ya Carabao Cup. Mbwana Samatta anaweka bao na anaungana na wababe wengine wachezaji wa Kiafrika ambao wameweza kufunga kunako uwanja wa Wembley, ni pamoja na Didier Drogba ambaye amefunga mara 4, lakini pia kuna Desire Jobs, lakini pia kuna Obafemi Martin Yaya Toure. Hao ndo wakali wa Kiafrika ambao wameweza kufunga kunako uwanja wa Wembley na katika fainali ya Carabao Cup. Mbwana Samatta anaweka rekodi ya kipekee pia akivunja rekodi ya Pep Guardiola toka mwaka 2011 alikuwa hajawahi ruhusu kufungwa bao kunako mchezo wa fainali. Mara ya mwisho anafungwa ni kwenye fainali ya UEFA Champions League ambayo alitoa ubingwa, ambapo Wayne Rooney ndo alimfunga au aliruhusu, alifanya Guardiola kuruhusu bao akiwa na Barcelona kwenye mchezo wa fainali. Na Mbwana Samatta anaifanya Tanzania endelee kung'ara kweli kweli kunako uga wa kimataifa. Lakini tukiachana na stori ya Mbwana Samatta, tutue pale nchini Hispania ambapo tulishuhudia El Clasico ikipigwa, Real Madrid wakiwarika Barcelona kunako uwanja wa Santiago Bernabeu, mchezo ambao ulikuwa haja sana, mchezo wa nguvu sana. Cristiano Ronaldo akiwa kwenye jukwaa akishuhudia waajiri wake wa zamani Real Madrid wakapata ushindi wa mabao 2-0, mabao ya Vinicius Junior, lakini pia Mario yanaitosha kabisa kuipa Madrid ushindi, mchezo ambao walistahili kabisa kupata ushindi kwa jinsi ambavyo walicheza kipindi cha pili. Barcelona walitawala kipindi cha kwanza, lakini Madrid wakaja kuua mchezo kunako kipindi cha pili. Vinicius Junior, mtoto huyo wa Kibrazili, akifunga bao Akiwa na miaka 19 siku 233 inamfanya kuwa mchezaji kinda zaidi kufunga kwenye mchezo wa El Clasico, mchezo mkubwa sana nchini Hispania na kote duniani. Ni moja ya mechi kubwa au dabi kubwa ambayo huwa inatazamwa kwa maana ya kuwa ni dabi ya kidunia. Na kwa matokeo hayo Real Madrid wana top up na kuongoza ligi. Nini kitatokea msimu huu kunako La Liga ni jambo la kusubiri kuona, na hayo ndiyo ya kispoti ambayo yameweza kujiri, na sisi tunakusogezea, tunakwambia endelea kuwa nasi mwanzo mwisho. Tunakuletea habari za kimichezo pamoja na kiburudani ambazo tunakuwekea kila wasaa. Mimi ni Master Plan, tukutane wasaa mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, basi uli wa kwanza kupata kile tunachokuwekea kila wasaa.